Swala la utunzaji wa nyaraka katika taasisi za serikali, lakini hasa halmashauri. Mimi nimekaa Kongwa miaka 4, najua namna halmashauri utunzaji wa nyaraka unavyokuwa. Ukienda idara ya ardhi unakuta mahati yametupwa tu huko. Yaani faili ukiliangalia unauliza hii ina document yenye thamani kwa mtu, imewekwa hovyo hovyo. Maamuzi ya baraza la madiwani ambayo huenda yatakuwa yana effect katika generations na generations, hayako documented, au yako documented lakini hayako archived. Ukiangalia migogoro mingi ya ardhi, mipaka, wakulima na wafugaji husababishwa tu kwa lack of documentation, kwa sababu unakuta kuna ule utaratibu ambao wengi wenu labda hapa pia mnaufahamu, wa kiongozi akiwepo anatatua migogoro, kiongozi akiondoka tu akaja mwingine, watu wale wale wanarudi tena, mgogoro umeanza upya. Nayo ni kwa sababu huwa mara nyingi hatudocument maamuzi yetu na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri leo nimefahamu, ili hata huko ninakotembea hili naenda kulisisitiza kwenye taasisi za umma, kwenye halmashauri na maeneo mengineyo, kwamba hebu uchambuzi mfanye nyinyi kwamba document hii ina umuhimu, hii haina, kwa sababu mnakifanya hicho, lakini wasiwe wanafanya maamuzi wao, sababu kuna vingine unaweza ukakiona hakina umuhimu leo, lakini 20 years down the line likawa ni jambo muhimu sana na kubwa sana. Kwa hiyo hii leo mmeniongezea mimi mwenyewe kitu cha kuweza kwenda kukifanyia kazi.
Lakini mafanikio nitaje machache. Moja ni ujenzi wa kituo chetu cha Mwanza. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano. Lile jengo limechukua muda mrefu sana, na toka 2008. Inatengewa hela halikamiliki, inatengewa hela halikamiliki, hela hazipo. Lakini serikali ya awamu ya tano imetupa nadhani zaidi karibu 3 bilioni kulikamilisha lile jengo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, jengo limekamilika na limeanza kuhifadhi kumbukumbu. Tumeanza na zile za mahakama za kanda ya Ziwa zinahifadhiwa pale. Kingine ambacho nitaka kuzungumzia, in fact ukienda halmashauri you can even cry kumbukumbu zinavyotunzwa. Wanazitelekeza tu wanaondoka zao. Kwa hiyo kuna shida. Na tulishawahi kuandika mpaka andiko maalum kwa ajili ya kuiomba TAMISEMI ifacilitate component ya records management improvement kwenye public service kwenye mamlaka zile. Wamefanya kidogo sana. Tulikuwa na ile local government reform program tukafanya wilaya 76 tu. Baada ya hapo wakakata. Serikali kuu ndo tulienda, isingekuwa hizi wilaya mpya zilikuwa zimebaki wilaya sio zaidi ya 20. Ukiondoa hizi wilaya mpya zilizoongezeka. Lakini nayo baada ya PSRP kuisha, maana yake ni kwamba tutenge zile hela kwenye OC kwenda kuweka mfumo, na kuweka mfumo ukae siku 3 ni mchakato.